Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com. Siku zote maamuzi yanaambatana na hasira husababisha madhara katika jamii. Kijana huyu Emmanuel Mwangonji mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa Mwakibete jijini Mbeya, ni mmoja wa watu walioathiriwa na maamuzi yaliyotokana na uamuzi wa hasira na kujichukulia sheria mkononi. Tukio la kijana huyu linahusishwa na kipigo kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Hakimu Mwampondele mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa maeneo hayo. Nini hasa chanzo cha tukio hili? Huyu hapa ni kijana Emmanuel Mwangonji anakupa mkasa mzima wa tukio lenyewe.
Naitwa Emmanuel Jordan Mwangonji. Siku ile mimi nilikuwa nilikuwa nawasha moto pale jikoni. Sasa nikisema nawasha moto kwenda dukani kuna mshumaa. Nikawasha moto nikisema nipeleka kwa dukani. Na narudi dukani hivi nikakutana naye hapa mtoka kwa nyumbani. Nikamsalimia kusema ndio hivyo, nikasema ndio ndo mimi. Akaanza kunipiga. Akanianza kunifungia hadi akanipeleka hadi kwake akanifungia mlango.
Sababu za kupiga alisema ni nini?
Eti kusema mtoto wake kuna siku nilimpa 200 ndio akaanza kunipiga.
Ulimpa 200.
200 yenyewe siku ile kuja mwenyewe sana nzima. Nikamwazima nikanunua jalada nikampa. Ndio babake akata.
Na haya ni maoni ya baadhi ya ndugu na majirani walioshuhudia tukio hilo.
Jina naitwa Latifa Amos Mwangonji. Siku ya tarehe 30 nilikuwa kazini maeneo ya Mwambene, ila huku tunakokaa ni Itua, kata ya Mwakibete. Nikiwa nipo kazini, pigiwa simu na dada yangu muda wa saa 4 kasoro. Akaniambia bado upo kazini? Nikamwambia ndio. Akasema nakuhitaji huku nyumbani haraka sana, kuna matatizo. Nikamuuliza matatizo gani? Akasema mtoto Ima amefungiwa kwenye nyumba ya mtu anampiga ndani, sijui atakuwa na hali gani mpaka muda huu. Basi nikashtuka pale, nikawa nimefunga ofisi, nikachukua bodaboda, nikawa nawahi kuja huku nyumbani. Basi nikatoka nikaenda mpaka hapo kwa Baba Mage. Fika kwa Baba Mage nikakuta watu wamejaa. Nikasema jamani kuna nini? Mbona dada amenipigia simu amenishtua saa mtoto yuko huko anapigwa, yupo ndani. Wakasema ni kweli. Balozi ameniwahi akanishika mkono akasema Latifa, jikaze, mtoto yupo humo ndani kwa Baba Mage amefunga mlango, ila mimi nilipofika nimegonga amenifungulia. Kuingia ndani nimekuta mtoto ameumia sana, ameshapoteza fahamu. Nikasema sasa itakuwaje? Akasema ndio hivyo, na saizi mlango bado ameufunga. Nikakumbuka akasema polisi. Akasema polisi sisi tumewatuma watu waende CCM, lakini CCM amekuta kuna afande mmoja wameshindwa kutoka. Nikakumbuka na namba ya simu ya maaskari wa Central. Nikapiga simu. Kupiga simu wakaniambia dada, sisi tuko Iyunga. Nikasema naomba mnisaidie huku nyumbani kuna matatizo, mtoto anapigwa kwenye nyumba ya jirani yangu amemfungia ndani. Wakasema basi tunakuja. Kweli baada ya kama nusu saa polisi wakawa wameshafika, wamekuja na defender. Wakasema nyumba yenyewe iko wapi? Tukamwambia ni hii hapa. Wakafika pale wakakuta bado mlango umefungwa, ila mtoto hapigi tena kelele, kuko kimya. Wakasema mbona sasa kupo kimya? Wakasema sio wenyewe hatuelewi huko ndani kuna hali gani. Kweli maaskari akafika pale akagonga mlango, akakataa kufungua. Wakapiga teke mlango ukawa umefunguka. Kuingia ndani akakuta mtoto amelala chini, kapoteza fahamu, damu tu zimejaa, ameshavimba usoni, anatapika damu. Yule huyo Baba Mage amekaa pembeni.
Nilikuwa hapa, nilifika hapa nyumbani ilikuwa muda wa saa 2, saa 2, saa 3 kasoro. Nikafika hapa nyumbani nasema nimtafuta mtoto, nimekuta mlango umefungwa. Sasa mtoto mbona sio kawaida yake hapa? Sio kawaida, muda unaingia ndani ukuta chakula kiko vile vile, moto hajawasha. Sasa huyu sio kawaida huyu mtoto. Nikaenda kwa jirani, naambia jirani, mtoto mzee, mbona mtoto amerudi? Ila kufika amefika. Nikasema au niinue simu nimpigie anakoshinda kufanya kakibarua kwa hiyo mliachana naye saa ngapi mtoto? Akadai a. Nikasema usipige, mbona amekuja yupo. Lakini sasa nikae au kuangalia video, nikaenda kwenye video, leo ikawa sasa hivi nusu kwenda kwenye video. Nikatoka.
Nikaenda kwa jirani nyumba ya pili, nikamwambia mama nani? Ima mbona sasa Ima kurudi amerudi, ila hapo kuna mtu amemuita hapo nje, alikuwa anawasha, anataka kuwasha moto. Amemuita, ameelekea njia huko, basi kabidi nimfuate. Nikaenda kwa baba mmoja anaitwa Mzee Mazugwa. Ndio kushirikiana kwa mwenzie hayupo. Nikapandisha juu kwa dada mmoja cha Mapendo hayupo. Sasa baada ya muda narudi, sina jibu za mtoto yuko wapi? Nikafika, akapita kijana mmoja anakimbia ambaye ni kijana mtoto jirani yangu. Analia anasema, hichi kipigo sio kipigo. Amepigwa Ima, wewe niambie, anasema amepigwa Ima kwa kufungiwa na baba Mage. Ndio kwenda pale nakuta mtoto amefungiwa na ng'ombe. Nifungulie mlango nitolee mtoto. Anasema njoo hapa. Nikasema nifungulie mlango, nikasema mtoto wako anamruguni mtoto wangu. Nikasema wewe, na basi nifungulie nitolee mtoto unaopiga. Akadai hapa. Baada ya muda kidogo tukakaa kimya, akakuta amezima taa. Ile kuzima taa mimi nikachana yale makaratasi nichungulie kinachoendelea nini. Kwa hiyo nikakuta anataka kumbeba mtoto amemziba huku kwa mzigo, nikachukua kwenye nani. Nikasema mzigo nataka kuua kabisa. Akanijibu live kweli, ndo namalizia na kisu.
Nilimuona huyo baba na mtoto akitokea huku anaelekea kwake, mimi nilikuwa kwa jirani. Nilivyoona mtoto yule anaenda anapigwa, nikaona nimfuate, nifate niangalie alikoelekea ni wapi. Nikaanza wenyewe wakawa wameshafika nyumbani kwao, na mimi nikawa ninafuata. Nilipofuata kumbe wenyewe wameshafika, ameshaingia ndani mwake naye mtoto na kutoka nje. Nafika mimi ndiye akanikunja kunibamua makofi matatu. Umekuja kufanya nini hapa?
David Angolile Mwaikambo ni mjumbe wa shina wa mtaa huo, amesema
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Nilipokea simu kutoka kwa mzee Mazugwa ambaye ni mkaji wa eneo hili kwamba mtoto huku amevamiwa na ndugu mkaji mwenzetu anaitwa Hakimu Mwampondele. Hakimu Mwampondele ndio alifika katika eneo, alimchukua huyo mtoto kutoka kwa nyumbani kwao na kumpeleka nyumbani kwake ambapo alimfungia na kuweza kumpiga vibaya na kumsababishia maumivu makali. Mtoto baada ya kufikishwa kule hospitalini ilionekana kwamba amepimwa, alafu zile taya zake zimekatika. Kwa hiyo iliachana na taya ya juu, iliachana na meno. Kwa hiyo baada ya vipimo vya daktari walichukua jukumu la kuweza kumfanyia operation hiyo mtoto na kuweza kuanza kumsuka upya yale meno ambayo alipasuliwa. Sasa na wakati huo huo mtoto amepoteza meno matatu mdomoni, hana meno matatu. Lakini kwa kipigo hicho alipigwa vibaya, aliumizwa vibaya mpaka tangu tarehe 30 hadi leo hii mnapochukua hizi habari, huyo mtoto hajawahi kula chakula, anakunywa tu maji, tu mchuzi twa supu na uji uliochujwa maji. Kwa hiyo hana chakula chochote kinachoingia mwilini ambacho kinaweza kukamrejeshea nguvu zake. Kwa hiyo mtoto yuko katika matatizo, maumivu makubwa. Lakini nilishukuru jeshi la polisi baada ya kupata hizi taarifa, tulipowapigia muda kwamba jamani, huku tuna tatizo hili, jeshi la polisi waliweza kutuchukua mara moja na kuanza kutupeleka katika hospitali ya kwenda kituo Central, ambapo mtoto tulipofika Soweto, mtoto aliweza kutapika damu nzito iliyoganda kifuani kwake.
kutokana na kukithiri kwa matukio ya aina hii jijini Mbeya, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo pamoja na kutoa rai kwa wananchi wa jiji la Mbeya.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Bwana Hakimu Mwampondela huyo na miaka 40, Mnyakyusa Mkristo na mkazi wa Itongo, kwa tuhuma za kumshambulia vibaya mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Emmanuel Mwamhoji, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 5 usiku huko kwenye maeneo ya Itongo, kata ya Mwakibete na tarafa ya Iyunga, jiji na mkoa wa Mbeya, ambako mtuhumiwa huyu alimkamata huyu mtoto mdogo huyu tunayesema kwa jina anayejulikana kwa jina la Emmanuel, akawa amemfungia ndani, akamshambulia na kumjeruhi kwa kumpiga na vitu vyenye ncha vithubutu usoni. Mtoto akapata majeraha na kulaza kwenye hospitali ya rufaa Mbeya. Na mtuhumiwa huyu Hakimu Mwampondela amekamatwa, amehojiwa, amekiri kufanya tukio hilo, na shauri hili linaendelea na upelelezi, na ushahidi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Nitoe rai tu ya watu kutokujichukulia sheria mkononi kwa kuwashambulia watu kwa hisia. Hapa mtuhumiwa anahisi tu kwamba huyu mtoto mdogo mwenye miaka 14 ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wake wa kike. Hicho ndio kilichompa hasira na kuanza kumshambulia. Tuseme tu kwamba kama una tatizo kama hilo, basi toa taarifa ili vyombo vinavyostahili vichukue hatua badala ya kuchukulia sheria mkononi. Mashambulio kama haya yanaweza yakazalisha vilema vya kudumu, lakini pia wakati mwingine yanasababisha hata vifo.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka Ituha jijini Mbeya imesomwa kwako nami Hadija Bwera, MbeyaYetuOnlineTV.